Kwanza tujue kwamba tulienda katika zoezi la uandikishaji vizuri, lakini tarehe 29 mpaka tarehe 4 mwezi wa 11 ndani ya siku 7 ilikuwa zoezi la uchukuaji na urudishaji wa fomu, na zoezi hilo manake limekoma jana. Leo tarehe 5 ni siku ya uteuzi. Kwa hiyo maeneo mbalimbali watu wataweza kuteuliwa kutokana na watu waliogombea na kurudisha fomu na watu wenye sifa. Baada ya zoezi hili, kesho itakuwa ni zoezi la kuanza pingamizi. Wale ambao watakuwa ambao hawaja nani wenye mapingamizi wataweka mapingamizi, lakini halikadhalika baada ya hapo itakuwa zoezi la kukata rufaa. Kwa hiyo rufaa sasa, mtu yoyote manunguniko ataweza kukata rufaa, na ndio maana nimewaelekeza viongozi wangu wote wale wasimamizi wa kamati za rufaa wahakikishe wapitie rufaa zote vizuri, kwa lengo kubwa kama kuna manunguniko ya aina yoyote ya kikanuni yoyote, watu wawasikilize, na kama kuna watu singine watakuwa singine wameenguliwa kinyume na taratibu waweze kurudishwa, kwa sababu hili ndio jukumu la demokrasia, lazima ifanye kazi yake, na swala la haki ni jambo la msingi. Na ndio maana muda wote nimekuwa nikisisitiza kwamba hakikisheni haki za watu zinalindwa katika kila eneo. Yeah.
Na mheshimiwa, tunaona mapungufu baadhi yamekuwa yakijitokeza hasa. Hebu waambie wale watendaji wako nini hasa cha kufanya?
Kubwa zaidi nilipata malalamiko kutoka baadhi mengine. Kwa mfano, kuna maeneo mengine nasema kama kuna wakati mwingine fomu nani vituo vilichelewa kufunguliwa, na hilo baada ya kupata malalamiko, kwa sababu ofisi yangu ilikuwa inafanya kazi kila maeneo, ndio maana mpaka nikaamua kudeploy timu ya watu kutoka TAMISEMI kufuka kule chini. Kwa mfano nilipata malalamiko katika maeneo kadhaa, nikatuma timu yangu kwenda kuhakikisha kule kule watu kila mtu anapata haki yake msingi ya kuchukua na kurejesha fomu. Bahati nzuri watu wote niwatuma wanaenda kule, wamesema kwamba kazi ilikuwa inaenda vizuri kuhakikisha kwamba kila mtu anapata haki yake. Imani yangu kwamba mambo yameenda kwa kadiri iwezekanavyo, na nina maana kama kuna changamoto zingine basi nitaendelea kuzipokea kujua kwamba kuna kitu gani kimetokea. Kwa lengo kubwa ni kwamba kama jukumu letu tumepewa dhamana kusimamia, kuangalia kila sehemu haki ya mtu inapatikana.
Wanaolalamika una kitu cha kuambia?
Walalamika ni kwamba kwanza, kwa sababu nasema kulalamika ni jambo la msingi, mtu yote anaona kwamba jambo linaenda sana ni jambo la msingi kulalamika. Lakini hata hivyo, kwa sababu kuna nafasi nzuri ya kwanza, kuna nafasi ya mapingamizi, lakini pili kuna nafasi ya kukata rufaa. Na ndio maana niseme wazi, nimewaambia watu wetu wote wenye viti na zile kamati za rufaa isikilize malalamiko ya watu kwa msingi na hoja na kuyafafanua vizuri. Wale wote ambao watakuwa wameonewa na majina yao yametolewa, lazima warejeshe wapate haki yao, kama kushindwa waende wakashindwe katika ballot box mbele ya wananchi.
Asante.